Mambo vipi mdau wa Fresh TV Tanzania? Hii ni Fresh TV Tanzania na tukiwa tumebakiza masaa machache kuweza kuingia mwaka wa 2024 tukitoka mwaka 2023. Basi kama hujapata time ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi kabisa wa kusubscribe na kuweza kugusa alama turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Kama nilivyowaambia hapo awali bwana, Fresh TV ni sehemu pekee kabisa inayokuletea exclusive zote na big interview za ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa wewe mdau ambao unachukua time yako na kusubscribe, basi huu ndio muda sahihi wa kupata mambo mazuri kutoka ndani ya Fresh TV Tanzania. Mimi bwana, acha nifurahi sana, pia acha nitoe pongezi na shukrani za kutosha sana kwa wadau mbalimbali ambao wana comment. Mimi bwana, hata ukicomment kitu chochote, kiwe kizuri kiwe kibaya, mimi nashukuru sana na pia nafurahishwa na kile ambacho nakiona, kwa sababu kwenye kufanya kazi lazima ukubali matokeo yote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wale wote ambao wako pamoja na mimi, wana comment na wanapitia video zangu mbalimbali, na mimi niliwaambia bana, mtu yote atakaye comment video yangu mimi nitapita naye na nitaendelea kutoa shukrani yangu kwake. Na namshukuru sana Emmanuel huyu hapa, kutoka Emmanuel Kitale, nakushukuru sana brother, nimeona comment yako, na nimeona pia Johnny Michael Kiondo, nimeona pia comment yako, asante sana brother. Tobias Alex Zanda nimeiona pia, Boniface nimeona pia comment yako. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa wale wote ambao wanaendelea kucomment kwenye video mbalimbali, lakini shout out sana kwa wewe ambao umechukua time yako na kusubscribe my YouTube channel Fresh TV. Lakini kubwa bwana, siku ya leo ni hichi ambacho mimi nataka niende nikakueleze, huenda ulikuwa ukifahamu sehemu yoyote ile, basi kupitia Fresh TV Tanzania unaweza kufahamu mengi zaidi bwana. Tunafahamu msanii ambaye tunaweza tukasema amefanya mengi makubwa na amefanya vitu vingi vizuri toka anaanza still mpaka 2023 tunaenda kuimaliza baada ya masaa machache. Si mwingine ni Toto Badi Marioo. Tunaweza tukasema ni msanii ambaye ameachia vibao vingi, vyote ni hit song, na pia amefanya kazi nyingi nzuri kwa kipindi chote ambacho toka ameanza kazi zake. Sasa mimi nataka nichukue nafasi hii pamoja na Fresh TV, na naamini kwa wewe mdau ambao sasa hivi unanisikiliza pia itakuwa ni time yako nzuri sana ya kuchukua nafasi pamoja na mimi, kwa sababu leo ni tarehe 31 mwaka 2023, tukiwa tumebakiza masaa machache kuumaliza mwaka huu, lakini Toto Badi Marioo leo ni birthday yake. Sasa tuungane pamoja mimi na wewe kwenye kumtakia kila la heri Toto Badi kwenye kutimiza mwaka mwingine tena, kwa sababu huu ni mwaka mwingine tunapinduka, lakini Toto Badi anapinduka na mwaka mwingine. Je, utakuwa ni mwaka wa mafanikio sana kwake Marioo? Sisi tunamtakia happy birthday Toto Badi, happy birthday Marioo. Hii yote iende kwake Badi Nation, kwa sababu huu ni msimu mzuri kwake. Na pia siku ya leo pia kama hujachukua nafasi nzuri, nataka nikwambie tu pale Warehouse Masaki, Toto Badi anaenda kufunga mwaka na kitu kikubwa sana, show yake kubwa kabisa ambayo inaenda kufungia mwaka pale Marioo. Kwa hiyo hii mimi nikasema si mbaya niweze kushare na wadau wa Fresh TV Tanzania, tukimtakia heri Toto Badi, lakini pia tukiitakia heri show yake ambayo inaenda kufanyika usiku wa leo pale Masaki. Toto Badi, mimi bwana, popote ulipo bwana, mimi ninakupa kila la heri na kutakia miaka mingi mizuri ya kufanya mengi makubwa. Tuone kazi zinavuka mipaka zaidi, tuone makolabo ya nje zaidi, na tuone kazi zako kubwa zaidi. Kwa hiyo happy birthday Toto Badi, show nzuri. Hujawahi kuniangusha kwenye show zako, nadhani show nyingi sana mimi na wewe tushafanya, lakini kikubwa naamini kwenye kazi zako. Kila la heri kwako Toto Badi. Lakini kikubwa mimi pia nawatakia maisha mema, kwa sababu tunaamini uko na Paula na tunaona love yake na Paula ikiweza kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya clip mbalimbali ambazo mimi nitashare nazo kwenye video kuonyesha kwamba Marioo yupo kwenye furaha nzuri ya penzi lake ambalo linaendelea yeye na Paula. Na kikubwa kama ulikuwa hujui bana, Marioo hivi karibuni tunaweza tukaenda kumuita jina lingine, tunaweza tukaenda kumpa jina lingine. Jina gani? Sasa tubaki hapa hapa ndani ya Fresh TV Tanzania tuweze kufahamu. Lakini mimi leo niko nataka nikusanue tu bana, Toto Badi tiketi zake za show zile ambazo tunasema ni VIP kwenye high table pale zimeshaisha. Kwa hiyo kama kwa wale ambao walikuwa wanasubiria waende wakanunua tiketi mlangoni bana, Toto Badi mwenyewe amepost kwamba tiketi zimeshaisha masaa machache kwenye kuelekea kwenye show hii. Toto Badi kashamaliza bwana tiketi zake. Sasa huenda ulikuwa unasema huenda Toto Badi atakuwa afuniki show ya leo. Hebu ngoja nikamuonyeshe kile ambacho mdau wa Fresh TV anataka kukiona leo kwa Marioo. Mimi nachukua timu yangu mdau hapa, naelekea pale Masaki kwenda kufanya tukio zima la coverage pale Masaki. So kama utaungana na Fresh TV basi huu ndio muda sahihi wa kwenda kuona show nzima ambayo Inaendelea pale Masaki. Nyakati fulani hivi tutakurushia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea pale Fresh TV Tanzania. So kama wewe ni mdau wa Fresh TV, basi ungana na mimi kwenye kuangalia show nzima ya leo Toto Badi pale Masaki. Na hiki kikubwa ambacho nikasema lazima ni share na wana Fresh TV kwa kile ambacho mimi nimekiona. Mimi nimeona kwamba kazi kubwa za Marioo alizozifanya, ni msanii ambaye hana matabaka, ni msanii ambaye hana kubaguana na mtu yoyote. Tumeona amefanya kazi na Kiba, tumeona amefanya kazi na Diamondplatnumz kwenye uongozi wa Wasafi, tumeona amefanya kazi na Harmonize kwenye kazi zake zote, tumeona pia amefanya kazi na watu mbalimbali ambao wanafanya vizuri. So mimi naona kabisa Marioo namwangalia kwa jicho la mbali zaidi kwamba ni msanii ambaye anaweza akafanya makubwa kwenye miaka ijayo. Kwa hiyo kwa kuwa tunamtakia pia mwaka mwingine tena na kumtakia birthday njema, basi Marioo tunataka tuone sasa ule ukubwa ambao uliniahidi pale Wasafi na kuniambia kwamba Maka naenda kufanya sasa ngoma za hit to hit miaka kadhaa ijayo, basi tuione hivi karibuni. Kwa hiyo hii ilikuwa ni habari njema sana kutoka kwa Marioo, Toto Badi, Bad Nation na crew nzima ya Aba Process ambayo inasimamia mziki wa Marioo. Tunaendelea kuwaombea na tunaamini kwenye ufanyaji wenu wa kazi, kwenye kile ambacho nyinyi mnakiamini na sisi tuko nyuma yenu. Tuendelee kuona mziki mzuri kutoka kwa Toto Badi na tunaamini kabisa kwamba tutaisongesha gurudumu hili na tutafikia katika level nzuri zaidi ya kuweza kuleta matuzo kama kina Diamondplatnumz, kina Vanny Boy, kina Harmonize wanavyotuletea manominate. Tunaamini pia kwa Toto Badi anaweza akatuletea matuzo mengi sana. So kama wewe una kitu chochote cha kucomment, kama nilivyowaambia bana, ni comment zenu huwa nazisoma na huwa narudi na nyinyi kuambia kwamba nimeona comment ya mtu fulani, nimeona comment ya mtu fulani, kwa sababu hii inaonyesha pia kwamba mimi nathamini. We comment chochote kile unachokiona kiko sahihi kwako, mimi sitojali na nitarudi na comment yako. Kwa hiyo we comment chochote kile unachokiona kiko poa, mimi nitarudi na comment yako. Hii ni Fresh TV Tanzania bana, ni sehemu pekee kabisa inayokuletea habari zote za ndani na nje ya Tanzania kwa wakati kabisa. Wewe ukiona tukio lolote limetokea sehemu, basi ujue Fresh TV linapatikana. Sasa kwenye upande wa entertainment tumeweza kuvuka mipaka na tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwenye upande wa michezo pia mpira tunafanya vizuri zaidi kwenye upande wa kuletea habari za mipira. Kwa hiyo kama una comment ya kitu chochote kile wewe unataka tukifikie, basi sisi Fresh TV tuko kwa ajili yako kwa nyakati yoyote ile. Unaweza ukapitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pale, au ukapita kwenye Facebook, ukapita kwenye TikTok, ukaniambia chochote kile unachotaka nikiboreshe na mimi nitarudi nacho. Tukiwa tumebakiza masaa machache kufurahi, kwa sababu tunaamini watu wengi wako wanasubiria mwaka upinduki. Sasa huu muda ni mkubwa sana, usizani kwamba umebakiza masaa tu, umebakiza muda mrefu sana. Tukae tuamini kabisa kwamba tunatakiwa tupige goti kuomba kwa kuamini kwenye kile ambacho tunaenda kukitazamia kwenye masaa machache ya kubadili mwaka. So mimi nakushukuru kwa wewe mtu ambaye umechukua time yako na umesubscribe my YouTube channel Fresh TV na ukagusa turn on ili uwe mjanja wa kwanza kabisa kupata kile ambacho kinaendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Shout out kwako, na pia nawashukuru timu yangu nzima au crew yangu nzima ya Fresh TV kwa kuungana na mimi kwenye kukuletea update hii kutoka ndani ya Fresh TV. Naitwa Teacher, nimehusika vizuri sana kukuletea hili. Pitia pale kwenye page yangu ya Instagram, andika Teacher Tumbaye, utakuwa umepiga story nyingi sana na mimi kwenye siku ya leo ambayo tunasubiria masaa machache tu kuumaliza mwaka huu.